Magari haya yatumike kwa kazi za mradi. Wale wote ambao watakabidhiwa magari haya wayatumie vizuri, wayatunze. Tungependa kuyaona na siku hizi dunia hii kila mtu mwandishi wa habari Tanzania yetu hii. Lisije kapigwa picha nyuma lina mkaa, lina biharusi uko mbele afu napiga oni kanzo napiga mimi. Tungependa kuyaona akifanya kazi ya mradi. Na sisi tunaamini ingawa mradi umeshaanza kutekelezwa, magari haya yanaenda kuongeza kasi ya utekelezaji. Tulikuwa tukifanya kazi ya uboreshaji wa milki, kazi ya matumizi bora ya ardhi vijijini, kazi ya urasimishaji kwenye halmashauri za mijini, na tunaamini sasa magari haya yanaenda kuleta chachu na kuongeza kasi ya utekelezaji. Mimi naamini katibu mkuu mtayasimamia vyema, lakini toe wito kwa wale wataalamu ambao watakuwa wanayatumia kuyatumia vizuri na kuyatunza, kuyatengenezea matengenezo kwa wakati, matengenezo bora, ili tuyaone miaka mitano hii ya mradi ikiisha, magari yanaendelea kufanya kazi ya kumhudumia Mtanzania katika sekta ya ardhi. Sisi tunaamini kabisa sekta ya ardhi itaenda kuboreka. Katibu mkuu na maelekezo yangu ya kusimamia mradi huu kwa karibu zaidi, kwa sababu tunaamini mradi huu ndio mwanzo miradi mingine ya ardhi. Tunayo maeneo mengi ambayo nchi hii yakifanyiwa kazi hasa kwenye uimarishaji wa milki yatasaidia kupunguza migogoro. Kwa mimi naamini kabisa kwa magari haya, shukrani zetu kama wizara ni kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na tuendelea kumuomba wakati wote kuendelea kuboresha vitendea kazi katika wizara, ambayo tunaamini wizara hii ya ardhi ni wizara ambayo inamgusa Mtanzania kwa sababu kila mtu anaendesha shughuli zake za uchumi na kijamii kwenye ardhi. Na sisi aliyotuamini kumsaidia kazi katika wizara hii, tunaendelea kumwahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa moyo wote, na mimi ambaye amenipa dhamana kusimamia sekta ya ardhi, tutaendelea kuwasimamia katibu mkuu na wenzako katika kuhakikisha ile nia yake ya kuona migogoro ya ardhi inaboreka, inapungua na sekta ya ardhi inaboreka inaendelea kufika. Toka uhuru wa taifa hili, Wizara ya Ardhi haikuwahi kuwa na mradi mkubwa unaofadhiliwa na Benki ya Dunia. Huu ndio mradi wa kwanza. Tuchukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu mradi huu utakuwa ni suluhu kubwa sana kwa sekta ya ardhi nchini.
Mradi umejikita kununua magari takriban 70 ya mradi, ambapo awamu hii ya pili itakuja hapo baadaye. Kwa leo hii magari ambayo yameweza kufika ni magari 16. Yote 16 yana thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 79 laki 852 elfu 965 na senti 54. Thamani ya kila gari ukikalculate sasa katika magari 16, kila gari limenunuliwa kwa shilingi milioni 129 laki 990 810